Tayib. Watoto wengine ambao unatakiwa ufahamu nafasi zao ni watoto wa mume wako. Watoto wa mume wako. Wewe umeolewa ukamkuta mume wako ana watoto wengine ambao hakuzaa na wewe. Wale watoto wale ambao ni watoto wa mume wako, hata kama hukuzaa nao, wale watoto tukio la wewe kuishi na baba yao, tukio la wewe kuingiliwa na baba yao, tayari wewe unakuwa ni haramu kwao. Na ndio maana katika wale wanawake, katika wale wanaume ambao wewe huruhusiwi kuolewa na hao wanaume, Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja katika suratu Nur akasema, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zenu. Mtoto wa mume wako ni mtoto wako. Ijapokuwa wanawake wengi huwa hawawapendi watoto wa waume zao. Hiyo ni mambo mengine tutayazungumza kwa wakati mwingine. Kundi lingine la watu ambao unatakiwa wewe uwafahamu na ufahamu haki zao ni marafiki wa wazazi wako. Marafiki wa wazazi wako. Mzazi wako wewe ana marafiki zake. Mzazi wako wewe ana marafiki zake. Mzazi wako wa kiume ana marafiki zake wa kiume, na mzazi wako wa kike ana marafiki zake wa kike. Miongoni mwa mambo ambayo sheria dini ya Kiislamu imeyakokoteza, miongoni mwa vitu ambavyo sheria dini ya Kiislamu imevikokoteza ni sisi watoto kuwafanyia wema marafiki wa wazazi wetu. Marafiki wa wazazi wetu tunatakiwa tuwafanyie wema. Abdullah bin Umar amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, abarru albirri, wema uliokuwa una wema zaidi, an yasila ar-rajulu wudda abihi, ni kuunganisha mtu wapenzi wa baba yake. Abarru albirri, wema wa wema, au wema uliokuwa na mzuri zaidi kiwema, an yasila ar-rajulu, ni mtu kuunganisha wudda abihi, wale marafiki wa baba yake. Kwa hiyo katika watu ambao wewe unatakiwa uwafahamu ni marafiki wa baba zako. Baba zako ana marafiki zake. Wale marafiki wa baba yako wale sio maharimu zako, lakini unatakiwa uwaheshimu na uwatunze na uwafanyie wema kama ambavyo unavyowafanyia wema wazazi wako. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna abarra albirri silatu rajuli ahla wuddi abihi, hakika wema uliokuwa mzuri zaidi kiwema ni mtu kuunganisha ndugu wa wapenzi wa baba yake. Na kuna kisa kinasimulia kwamba Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu alikutana na mtu mmoja katika watu wa mashambani katika sehemu za Makka. Abdullah ibn Umar akamsalimia yule bwana, kisha akambeba katika punda wake. Kisha baada ya hapo Abdullah ibn Umar akavua kilemba chake akampatia yule Mwarabu kile kilemba. Kipindi Abdullah ibn Umar anafanya haya mambo, mmoja katika wanafunzi wake ambaye anaitwa Abdullah bin Dinar akamwambia, hawa ni Waarabu wa mashambani, sisi hatuwajui, ni mabedui hawa, lakini kuna vitu nimekuona wewe unamfanyia huyu bedui, umekutana naye ukamsalimia, baada ya hapo ukampandisha kwenye mnyama wako, kisha baada ya hapo ukavua kilemba ukamvika kilemba, kuna nini? Ni nani wako huyu? Abdullah ibn Umar akasema, Inna aba hadha kana wudda li Umar ibn al-Khattab, hakika mzazi wa huyu, angalia, hakika mzazi wa huyu alikuwa ni rafiki wa baba yangu Umar ibn al-Khattab. Yani Abdullah ibn Umar amekutana na mtu ambaye baba yake, na huyo mtu alikuwa ni rafiki wa baba yake. Kwa sababu sisi tunatakiwa tuwafanyie wema marafiki wa wazazi wetu, lakini pia tuwafanyie wema watoto wa marafiki wa wazazi wetu. Wale wazazi wetu wale wana marafiki zao, wale marafiki zao tunatakiwa sisi tuwafanyie wema kama tunavyowafanyia wema wazazi wetu. Na wale watoto na wale marafiki wa wazazi wetu wale, na wao wanapokuwa na watoto wao, basi wale watoto wao tunatakiwa sisi tuwafanyie wema kama tunavyowafanyia wema marafiki wazazi wetu na kama tunavyowafanyia wema wazazi wetu. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo mama yako wewe ana mashoga zake, mama yako wewe ana marafiki zake. Unatakiwa wewe ufahamu kwamba hao marafiki wa mama yako wana nafasi kama mama yako, unatakiwa uwafanyie wema. Lakini tambihi muhimu, tambihi muhimu sana, ikiwa mzazi wako ni muovu na marafiki zake ni waovu, alikuwa anawanunulia pombe, anawanunulia sigara, anafanya nao, anacheza nao kamari, urafiki baina ya wazazi wako na huyo bwana ulikuwa urafiki katika maasi, wewe huruhusiwi kuenzi ule urafiki kwa kudumisha yale maasi. Hapana, hutaki kuunganisha urafiki, hutaki wewe kuthamini urafiki wa marafiki wa wazazi wako kwa kudumisha yale maasi. Kwa kama mama yako alikuwa ni mtu wa umbea, mama yako alikuwa ni mtu wa vikoba vya riba, mama yako alikuwa ni mcheza ngoma, mama yako alikuwa ni mtu wa madanguro, mama yako ni mtu ana tabia mbaya, huruhusiwi wewe kisheria ukaunganisha urafiki na wazazi wa mama na marafiki wa mama yako kwa kufata maamrisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, hiyo ni makosa, kwa sababu sisi hatutakiwi kusaidiana katika madhambi, hatutakiwi kusaidiana katika madhambi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Lakini mtu wa mwisho ambaye nitamzungumza hapa, wewe unatakiwa ufahamu mafungamano baina yako wewe na yeye, ni jirani yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake maarufu ameamrisha watu waunganishe udugu, na vile vile akaamrisha watu waunganishe ujirani. Na katika hadithi maarufu, hadithi ya Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho basi akirimu jirani yake. Jirani yako unatakiwa wewe umkirimu kwa kumjua, kumtembelea, kumjali hali, na vile vile kumsaidia anapokuwa na matatizo, na vile vile watoto zake au jirani pia na wewe waangalie. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana swala la ujirani, mpaka Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma yusini biljari, hakuwacha Jibril akinihusia mimi kuhusu jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania ya kwamba anaweza kumrithisha. Yani huenda ikashuka aya au hadithi ya Mtume ikaelezea kumuunganisha, kumrithisha jirani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sheria ya dini ya Kiislamu imekuwekea mipaka ya kuishi nao. Mipaka hiyo ni mipaka kisheria, Kuanzia baba yako, wazazi wako, ndugu wa wazazi wako, na vile vile ndugu zako, watoto wa ndugu zako, watoto wa wazazi, wale wazazi wako wale wana ndugu zao, watoto wa ndugu wa wazazi wako. Haya ni mambo muhimu sana kuyajua. Nikifunga mhadhara wangu ni kwamba watoto wote wa ndugu wa wazazi wako unaruhusiwa kuolewa nao. Watoto wote wa ndugu wa wazazi wako unaruhusiwa kuolewa nao. Nikimaanisha hivi, baba yako ana ndugu zake ambao ni shangazi zako na ammi zako, amami zako. Watoto wa shangazi yako wanaruhusiwa kukuoa, na watoto wa ammi yako wanaruhusiwa kukuoa. Vile vile upande wa pili, watoto wa ndugu wa mama yako, mama yako ana ndugu zake ambao wewe ni mama zako wadogo na ni wajomba zako. Watoto wa wajomba zako na watoto wa mama zako wadogo, makhalati zako, watoto wa khalati zako, wewe wanaruhusiwa kukuoa. Hilo unatakiwa ulifahamu kisheria. Na sisi watu tunawahusia sana watu ya kwamba ukitaka kuolewa kaolewe na ndugu yako. Kuolewa na ndugu yako ni bora zaidi kuliko kuolewa na mtu baki, kwa sababu hapo pataingia suala la kuunganisha udugu. Lakini si lazima kuolewa na ndugu yako, lakini inapendeza kuolewa na ndugu yako. Ijapokuwa katika miji yetu wenyewe wanaona ya kwamba kuolewa na mtoto wa mjomba ndio inafaa, lakini kuolewa na mtoto wa mamako mdogo au mamako mkubwa au babako mdogo au babako mkubwa, wanaona ya kwamba hiyo ni mkosi na ni nuksi. Lakini katika sheria dini ya Kiislamu, watoto wote wa ndugu wa wazazi wako, watoto wote wanaruhusiwa kukuoa wewe, na wala sio mahrim zako. Kwa hiyo nimetaja watu wanaokuzunguka katika ile nasabu yako na kuelezea haki zao kwako wewe na kukuelezea nafasi yako kwako wewe, kwa wao. Haya ni mambo nimeagusia kwa uchache ambayo wewe unatakiwa uyafahamu, kwa sababu hawa ni watu ambao unaishi nao. Inshallah katika mhadhara wetu wa kesho tutataja watu wengine sasa ambao wewe unatakiwa ujue haki zao kwao, ili uweze kutekeleza haki zako ili uweze kutekeleza haki zao, na wale ambao huenda wewe ukawa unafahamu ya kwamba una haki kwao lakini huna haki yoyote. Inshallah kesho tutazungumzia masala ya mume na tutazungumzia vile vile watoto wa mume, tutazungumzia marafiki wa kawaida ambao hawa wameathiri sana jamii yetu, na kuna watu wameathirika na mazingira ya marafiki. Inshallah yote haya tutayazungumza katika darasa yetu ya kesho. Alafu katika muhadhara utakaokuja tutazungumzia maadui zako. Je, unawafahamu maadui zako? Maadui zako wewe unawajua ama hauwajui? Kama unawajua, je, unafahamu njia za kujikinga na maadui zako? Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi. Haya yote haya ni dondoo ndogo katika mtiririko wa mambo mengi yamefafanuliwa kwa wingi ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, ambayo wewe hutakiwi kutoyajua, kwa sababu usipoyajua utaingia katika madhara na utaingia katika matatizo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Unasikiliza Mashobe Media.